Yuhali gani mfuatiliaji wa channel tupendwa hii hapa ya Bizoza Media, kama ndo mara kwa kwanza basi nikusii usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Aliyekuwa mke wa Alikamwe ameweza kufunguka mambo mazito kuhusiana na kila kitu ambacho kilichoweza kutokea yeye kuweza kupatiwa talaka na bwana mkubwa Alikamwe. Sasa kutokana na hayo yote ambayo yaliyoweza kujiri, tumeweza kuona mke wa Alikamwe aliweza kuingia TikTok na kutupia vijembe ambavyo moja kwa moja vilikuwa vinamlenga Alikamwe, lakini pia aliweka wazi kwa nini ameweza kuachwa na bwana mkubwa Alikamwe, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakinong'ona kuwa yeye ndiye sababu ya Alikamwe kuweza kumpa talaka pasipo kujua chanzo kilichoweza kuanzia. Aliyekuwa mke wa Alikamwe amefunguka akisema kwamba yeye wakati yupo kwenye mahusiano na bwana mkubwa Alikamwe, Alikamwe alikuwa anamjali kwa kila kitu, yaani amwambie nini anampatia kwa wakati. Sasa baada ya kuingia tu kwenye ndoa, mambo ndipo yalipoanza kuvurugana. Mume akaanza gubu, kelele, kichambo, yaani ukipika kitu ambacho hakieleweki, anaongea, anakwambia najuta kukuoa wewe, bora hata ningemuoa mtu mwanamke mwingineo, aidha anamtaja mwanamke fulani. Yaani kiukweli kwa upande wangu ilikuwa inaniumiza na ilikuwa inanikata sana, na anaona kabisa hii ndoa inakoelekea si pazuri, na hapo ndipo nilipoamua kufanya maamuzi makubwa na kumwambia kwamba hii ndoa sidhani hata miezi 3 kama itaweza kufika, nitaamua tu kuachana nayo. Na kubwa zaidi, bibie huyu aliweza kufunguka na akisema kwamba kiukweli nimeshachoshwa na hizi drama za bibie huyu ambaye anazozionyesha, yani Asma, kuna drama ambayo anayoionyesha akisema kwamba yeye na Alikamwe ni marafiki, lakini ni kitu ambacho hakipo, kwani yeye ni mtu mzima anaelewa zuri na baya. Kwa hivyo moja kwa moja watu hapa wamenoti kwamba sababu ya ndoa ya bibie huyu kuweza kuvunjika, sababu kubwa ni Asma. Lakini pia bibie huyu alifunguka vitu vingi akisema kwamba Alikamwe alikuwa haachi pesa nyumbani, unakuta meseji za kimapenzi kwenye simu, ukimuuliza anapaniki. Sasa mimi kwa upande wangu nimeona si vyema kuendelea na hii ndoa, kwani ipo siku nitakuja kufanya jambo kubwa ambalo familia yangu itakuja kujutia na kuniambia kwamba ni bora ukaachana na hayo mahusiano. Nilijaribu kuweza kumshirikisha mzazi wangu, lakini alimpigia simu Alikamwe, lakini Ali hakuweza kupokea, na baadaye kabisa aliweza kupigiwa kwenye namba ngeni, ndipo alipoweza kupokea simu ya babangu, kisha akamwambia kwamba nitakutafuta, lakini mpaka naachika bwana mkubwa huyu hakuweza kumtafuta baba yangu mzazi kwa ajili ya kuweza kusovu ugomvi wetu. Lakini kwa upande wake yeye naona ameweza kufurahia, huenda mimi sikuwa chaguo sahihi kwa upande wake, lakini Mungu si Asmani, atanipatia mtu ambaye aliyekuwa sahihi. Sasa kutokana na haya yote bibie aliyeweza kufunguka, tuliweza kuona komenti za mashabiki wengi waliweza kumpa pole na kumwambia kwamba sija akarudia tena kuishi na wanaume wa Yanga. Kuna wengine tena akamwambia kwamba maisha ni safari ndefu, kaza moyo, kila kitu kitakuwa sawa, na imani hayo ni mapito ya muda mfupi tu. Na huyu mwingine kisha akamwambia aisee, niliyaona haya toka mnafunga ndoa, yaani mwanaume alikuwa macho juu juu, japokuwa wewe leo hii ndo unaambiwa mbaya, Mungu mwema atakulipia kwa hili waliloweza kukutendea. Huyu mwingine akasema sijui familia ya Alikamwe inajikuta wao nani Wacha tuone, maana hii dunia ni mapito tu jamani. E bwana, comment ni nyingi sana, lakini hizo ndio baadhi ya comment za mashabiki ambazo walizoweza kuzitoa kuhusiana na kile kitu ambacho kinachoendelea. E bwana, nikusihi kama ndo mara yako kwanza kufuatilia channel tupendwa hii hapa ya Bizoza Media, basi nikusihi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Kwa upande wangu sina la ziada, wacha nikutakia siku njema na kazi njema. Tukutane next time. Bye bye.